Suala la wananchi kukamatwa na polisi nyakati za usiku limekuwa tatizo kubwa kwa muda mrefu, haswa kwa wanaofunga kazi na kutafuta mapato yao wakati za usiku. Aidha, polisi wamekuwa wakifinyilia wananchi kupitia kitendo hiki cha kukamatwa, huku wakiacha waathiriwa hao na maumivu machungu mwilini baada ya kuwachapa na kuchukua hongo kutoka kwao.
Kama mtu amefanya kitu baya na ni usiku, inafaa ashikwe ndo akuwe na adabu jema. Lakini kama mtu hajafanya kitu baya usiku, juu kuna wengine wetu wanafanya kazi usiku, tunafaa tuwaelewe wanatoka kazini pengine wakienda nyumbani. So mimi naweza sema kama mtu amefanya kitu baya ashikwe ndo awe na adabu jema.
Kwanza serikali, watu wengi wanakuwa makazi zao usiku, wamewekwa mashift za usiku. Kuna watu ambao wanapora wengine usiku, maidlers usiku, washikwe watu wenye wako makazi zao. Serikali inapaswa kuelewa hivyo. Ni kitu mwafaka juu pia mtu atakayepatikana na swala kama la wizi ashikwe, atiwe korokoroni na pia achukuliwe hatua. Mtu atakayepatikana na wizi, ukora yeyote, ashikwe, atiwe mahakamani.
Naitwa Ziki na ningependa kutoa maoni kuhusiana na hii issue ya gava kushika vijana kwa street. Polisi haifai kushika hao watu kwa sababu watu wengi utapata ndo wametoka sherehe zao, wale wengi wako above 18 na wako na ID. So kile ningeomba tu labda serikali ishike hao watu wenye wako under age.
Baada ya kilio kirefu cha wananchi hawa wanaoathiriwa na kitendo hiki, hatimaye serikali imeweza kuwasikiliza na kuondoa sheria hiyo. Ni afueni kwa raia baada ya serikali kutoa sheria za kuwakamata wananchi haswa nyakati za usiku. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Fenigudu Auma.